Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Eh? Kila baada ya saa.
Yes, kila baada ya saa CV ni nyingi kweli kweli. Sasa tumemtafuta hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kufahamu mengi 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 kwamba hivi sasa nini wanakitazama zaidi.
Usajili bado hatujaanza rasmi hivi sasa, bado tupo tumeelekeza jicho letu kubwa kwenye kusaka kocha, kocha wa dunia, kocha bora, kocha ambaye atakuja kwa ajili ya kuja kutusaidia Simba kufikisha malengo yetu. Kwa hiyo macho ya kila kiongozi wa Simba hivi sasa ni kwenye kusaka kocha. Tukishampata kocha ndani ya wiki hizi mbili, ndipo ambapo tutaanza sasa mipango ya kukaa na kocha na kumwambia unataka wachezaji wa aina gani ama una wachezaji wa aina gani ambao unaamini wanaweza kutusaidia. Mapendekezo ya mwalimu aliyoondoka jumlisha mapendekezo ya mwalimu mpya ambaye amekuja ndiyo ambayo yatatupa mwanga na taswira, yani aina gani ya wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili. Kwa hiyo hivi sasa niwaambie tu wana Simba ya kwamba watulie, wawe watulivu. Tunatafuta kocha, tukishapata kocha sasa tutaanza kuangalia nani aje kusaidia kutufikisha pale ambapo tunakusudia. Huwezi kuanza kufanya usajili hivi sasa Paul Mkai, wakati bado hujapata mwalimu, hujapata kocha, hujapata kiongozi wa timu. Kwanza tupate kiongozi wa timu, alafu kiongozi wa timu atashirikiana na sisi kuangalia ni wapi tunatafuta wachezaji kwa ajili ya kufanya mipango yetu.
Na huyo kocha wa dunia huyo, pengine katika CV ambazo mpaka hivi sasa zimefika katika meza ya CEO wa Simba, amepokea CV za makocha wangapi Ahmed Ally?
Kila baada ya lisali moja tunapokea CV moja kutoka kila pembe ya dunia. Nikuhakikishie tu kwamba tunapokea CV nyingi sana sana, na hii si kwa sababu kuna uhaba wa ajira duniani, sababu ya ukubwa wa Simba. Kila kocha angependa kuja kuifundisha Simba, tena makocha wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tunapokea maombi mengi, tunapokea simu nyingi za mawakala ambao kila mmoja anasema nina kocha mzuri, nina kocha mtaalamu, lakini hatuingii kwenye pressure ya simu hizo wala ya CV hizo. Tutakaa wanasimba, tutaangalia nani anatufaa, na tunaweza tukapata kocha out of hizo CV ambazo zimetumwa, kwa sababu hata sisi tunafuatilia mpira, tunafahamu Afrika Kusini kuna kocha gani mzuri, tunafahamu Sudan kuna kocha gani mzuri, tunafahamu Ulaya Magharibi kuna kocha gani mzuri. Kwa hiyo kocha ambaye atakidhi vigezo ambavyo Simba tunavitaka, tutamuita, tutamwambia ofa yetu ni kadhaa, ndio tufanye kazi. Lakini zingatia kwamba kocha ambaye anakuja Simba Sports Club ni kocha wa viwango vya dunia, ni kocha wa dunia, kwa sababu tuna malengo makubwa ambayo tunahitaji kocha mzuri wa kuja kutuvusha.
Lakini huyo kocha wa dunia huyo, manake hata Pablo pia amefundisha vilabu mbalimbali Hispania huko. Sasa ukisema kocha wa dunia hapo ni kama aina ya Pablo.
Hata Pablo ni kocha wa dunia na kwa sisi Simba Pablo hajafeli wala hajashindwa, bali tumeshindwa kufikia malengo kwa sisi sote wawili. Sasa kama hamfikii malengo, hakuna sababu ya kuendelea na huo ushirika, na ndio maana tukaamua kuachana kwa amani, kuachana kwa makubaliano ya pande zote mbili, na kwa kutambua kwamba ama kwa kudhihirisha kwamba Pablo ni kocha wa dunia. Tazama ofa zinavyomiminika kwake hivi sasa, kila klabu inamhitaji Pablo, ni kwa sababu ni kocha mkubwa. Lakini kuna wakati mwingine kocha mkubwa, kocha mzuri anashindwa kufanikiwa akiwa na timu fulani. Kwa hiyo ndio maana tukaona ni bora tuachane, ili kocha akatafute sehemu ambayo atafanikiwa zaidi, na Simba tafute mtu ambaye atatusaidia kufanikiwa zaidi.
Bwana Pablo alikuwa kocha wa dunia huyo.
Yes. Sikia Ahmed Ally na amebainisha, tumesikia kwa uzuri. Legendary vipi?
Anasema kocha wa dunia labda Mwinjuma Muumini. Labda Mwinjuma Muumini. Anapambana kweli Ahmed Ally.
Ndio.
Lakini mimi nimempenda kitu kimoja.
Yeah.
Na hata watu wa Simba ndicho nilichowapenda, wameshahamisha focus.
Ndio.
Na hiko ndicho mnachobidi kufanya. Tatizo kuna baadhi ya watu wanahamisha focus kwa ajili ya kuanzisha migogoro. Tunawasikia yani ile kama wanautamani sana mgogoro uwepo klabuni, lakini focus ya Ahmed Ally ni nzuri. Usajili, kocha mpya. CV nilikuwa nawaambia watu jana, duniani makocha wengi wakiongozwa na Mbangile hawana timu. Kwa hiyo yani CV watazipata 200. Yani timu za mpira duniani ni chache kuliko idadi ya makocha. Yes.
Kwa hiyo inawezekana Simba mpaka sasa hivi wana CV kama 50 hivi.
Watapata hata 200.
Si kila saa inaingia CV moja.
Alafu kuna watu ni wataalamu wa kuandika CV.
Uko vizuri.
Na wanajua mtu yuko Yugoslavia huko anakuandikia sijui ubingwa alichukua sijui mwaka gani wapi wapi, kumbe uongo.
Hivi utaratibu wa CV nao unaweza ukawa mieyusho. Kwani usimfuatilie kocha kazi anayoifanya pengine?
Kusema kweli.
Yaani unajua kabisa namhitaji kocha huyu.
No, yani of course hilo nalo ni la msingi.
Usome tu makaratasi.
Kuna nyakati huwa nafikiria kitu kimoja. Ukitaka upate kocha mzuri, kamtoe kwenye kazi. Yani let's say kama hivi ambavyo labda Simba hawana kocha saizi. Unaenda una labda timu fulani umeiangalia kwa kipindi fulani au unapata kuireview bwana, kutokana na hii timu inavyocheza na mimi nataka nicheze labda kama hivi, au unapata nafasi ya kumassess vile alivyo pale sasa hivi. Alafu unaenda unamchukua.
Unamchukua kama kocha wa Gendarmerie vile.
Yani unamngoa pale pale kama vile unavyomchukua mchezaji. Kwa sababu mchezaji humchukui kwa CV yake, kama anatuma CV au alikuwa kakaa nyumbani msimu na timu kafanya hivi, no. You see a player akiwa anacheza na impact yake na stats zake pa current season, unakuwa interested naye, mimi namtaka mchezaji huyu.
Wewe wachezaji huwa unawang'oa?
Kuwang'oa kutoka
Unawang'oaga wachezaji?
Mpaka mkataba iishe.
kwenye mikataba yao.
Mimi nimeuliza.
Well, for instance kama mimi wachezaji wangu wote wamevunja mkataba.
Acha.
Yeah.